Kama tunavyofahamu hii leo Ligi Kuu Tanzania Bara inaendelea ikiwa ni mara baada ya kupisha ratiba ya timu za taifa ikiwemo hapa nyumbani Tanzania kuweza kuipisha pia timu yetu ya taifa ya Tanzania na timu zingine kwa Afrika kuweza kufuzu kunako mashindano ya AFCON ambako Tanzania ilicheza dhidi ya Tunisia home and away. Tukashuhudia mchezo mzuri ambao kwa kiasi kikubwa tuliambulia alama moja hiyo. Kuna baadhi ya wachezaji pia walienda kuitumikia timu ya taifa, na sasa ratiba inaendelea rasmi, michezo mbalimbali itapigwa na kuweza kushuhudia mwendelezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa mara nyingine tena, na ikiwa ni chanzo pia cha kuelekea kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika pamoja na kombe la shirikisho. Simba wanakipiga dhidi ya Coastal Union, Simba wakiwa ni wageni kwenye mchezo huu, mchezo ambao unapigwa kunako uwanja wa Sheikh Amri Abeid Stadium Kaluta, kunako mkoa wa Arusha. Na mara baada ya hapo ikumbukwe Simba ndo atapata nafasi ya kusafiri moja kwa moja kuelekea Nigeria kwa ajili ya kwenda kuikabili Plateau United. Tuanzie kwenye mchezo wa hii leo ambao Coastal Union wanawalika Simba, ambako Coastal walihamisha makao yao makuu kwa muda, ikiwa ni mara baada ya uwanja wao Mkwakwani pale Tanga kuweza kusitisha kufanya kazi kwa muda. Lakini pia katika mwendelezo mwingine ni kutazama namna na jinsi ambavyo mchezo huu unakwenda. Simba wanaingia kwenye mchezo huu wakiwa na kumbukumbu nakumbuka njema tu ya matokeo ya mwisho, wao katika nafasi ya tatu wakiwa na alama 20, hivyo wanataka kuendelea kupata alama tatu ili kujiweka sawa pia kuelekea kwenye mchezo huo, na kama watapata matokeo mazuri basi wataelekea kwenye mchezo huo wakiwa na ile morali ya aina yake kutoka hapa nyumbani Tanzania. Wako baadhi ya wachezaji ambao wanarejea kwa mara yao ya kwanza mara baada ya kumaliza adhabu, akiwemo Bernard Morrison ambaye kwa kiasi kikubwa alimaliza adhabu ile ya kufungiwa michezo mitatu. Lakini wako baadhi ya wachezaji watakosa mchezo huu ikiwa ni pamoja na kuchelewa kufika kuungana na timu moja kwa moja, lakini ukweli ni kwamba tayari wachezaji ambao watakosa mchezo huu moja kwa moja ni Meddie Kagere MK14, lakini pia Luis Jose Miquissone, ambao wote hawa wako njiani kuingia ama kuja kuungana na timu mkoani Arusha, lakini hawatoingia kwenye kikosi moja kwa moja, lakini watakuwa ni wachezaji ama itakuwa ni sehemu ya kikosi kitakachokipiga kule Nigeria dhidi ya Plateau Football Club. Lakini wachezaji wengine wanaokosa mchezo huu ni Chris Mugalu Mushimba, lakini pia Jonas Gerard Mkude na Charles Lamfi ambaye yeye anakosekana kabisa na atakuwepo Dar es Salaam, wameachwa Dar es Salaam na ametaendelea kuwa hivyo. Kiungo mshambuliaji pia Simba Bernard Morrison amemaliza adhabu yake ya kukosa mchezo mitatu ya ligi kuu na sasa yupo huru kuitumikia kwenye kikosi cha Simba ambacho siku ya hii leo Jumamosi ya Novemba 21 kitawakabili Coastal Union kwenye mchezo huo wa ligi kuu kwenye dimba la Sheikh Amri Abeid jijini Arusha. Morrison alipata adhabu hiyo kukosa michezo mitatu mfululizo, faini ya shilingi 500,000 mara baada ya kumpiga mchezaji Juma Nyoso wa Ruvu Shooting. Michezo aliyoikosa ni dhidi ya Mwadui, Kagera Sugar pamoja na Young Africans, lakini mengine yote sasa yupo huru kuweza kucheza na huenda leo akapewa nafasi ya kuweza kuanza katika kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba, kama kocha atawiwa kuweza kumtumia kunako pambano hilo ambalo linakutanisha Simba dhidi yao na miamba soka kutoka kule Coastal Union Tanga, na kwa kiasi kikubwa ukitazama na kuweza kushuhudia yale ambayo yanaendelea kuchukua nafasi na kuwa sehemu ya taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea kuchukua nafasi hapa nchini Tanzania. Mimi nimeona ni vyema pia kukujuza kuhusiana na hilo, baadhi ya wachezaji wanaokosekana kwenye kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba wakitajwa kwamba ni sababu ya masuala mbalimbali, wengine ikiwa ni pamoja na kuungana na timu zao za taifa, kwa maana ya wakati mzuri aliopata kwenda kuzisaidia timu zao za taifa, lakini baadhi yao pia kuchelewa kuungana ama kurejea, na hiyo ndio sababu kubwa ambayo hawajafanya mazoezi na wenzao, na hivyo ni ngumu zaidi kwa kocha kuweza kuwajumuisha kwenye kikosi chake. Kwa hiyo hiyo ndio taarifa rasmi kuhusiana na kile kilichochukua nafasi, lakini kwa kiasi kikubwa pia mchanganuo na yale ambayo yameendelea kuwa sehemu ya taarifa hizi mbalimbali. Utamsikia pia kocha hapa Sven Vandenbroeck akifafanua kuhusiana na wachezaji wanaokosekana, lakini pia matumaini yake makubwa ni kwamba wachezaji hao watapatikana ama watakuwa ni sehemu ya mchezo wa kimataifa klabu bingwa barani Afrika kule Nigeria, na kwa kiasi kikubwa watasafiri kutokea katika uwanja wa Kia Kilimanjaro Airport International, ambako ataondokea hapo kuelekea Abuja, ambako mwisho wa siku atakipiga pale Nigeria dhidi ya Plateau katika mchezo wao wa awali kabisa wa klabu bingwa barani Afrika, na kila mtu akisubiri kuweza kuona kwa matumaini makubwa ni kipi ambacho watakifanya wekundu hawa wa Msimbazi Simba, na imani kubwa ya Tanzania ikiwa iko kwao, wawakilishi pekee wa nchi kunako klabu bingwa barani Afrika, wakiwa ni wawakilishi enza kunako michuano ya kimataifa, ukimaanisha kwamba Namungo ndio wawakilishi pekee kwenye michuano ya kombe la shirikisho, lakini kombe la klabu bingwa barani Afrika wawakilishi wetu ni Simba Sports Club. Sven Vandenbroeck, mtaalamu, kocha mwenye mbinu, mtaalamu ambaye amekabidhiwa mikoba mara baada ya Sven ya Austin Patrick, yuko hapa kueleza hali halisi ya mchezo wa hii leo dhidi ya Coastal Union, wachezaji gani wanakosekana na sababu hasa ni zipi. Mimi naitwa Kevin Novat, msikilize hapa Sven Lodwick Vandenbroeck.
For a team, it's always difficult after a FIFA period. I think we had almost 9 players traveling for international games, so their focus was off, was more concentrated on national team. Then the travel back, some come late, some are on time. So it's always difficult for a coach because you only have 2-3 days after the internationals come back to have your squad together. And always the concentration is a bit off. So the task yesterday and today to prepare to tomorrow's game is to bring the focus back, the concentration back. That's one. And secondly, I think in the past games we were missing a bit of that competitive spirit. I think that's something we have to bring back for tomorrow's game, because we cannot, we have to win that game. There's no option tomorrow. So bring back focus, bring back everyone together again as a squad, bringing back concentration, sharpness, and more competitive spirit to start the game tomorrow. That's our 3 main tasks, and of course, bring the quality, technical and tactical, during the game. Yes, one we will miss tomorrow will be Luis Kagere, because they are traveling back today or tomorrow from national team, so they will not reach Arusha on time to play the game. Mugalu is still out with an injury, so we are missing him too. And the last one to miss is Mkude, because of some late coming back from national team, although the other Taifa Stars came back on time. Jonas was late, so there's a indisciplined sanction tomorrow on the sportive side for him.
So Luis and Kagere will be in the squad to Nigeria.
Everyone will be in the squad for Nigeria, so there's no problem for the Nigeria game, but for tomorrow, time is too short to bring them over. After playing their international games, they will not make it on time for the Arusha game, unfortunately. But for Nigeria, everyone is back and everyone will travel with us.